Habari za asubuhi, kumekucha kwa neema ya Mungu. Tunaenda kuendelea tulipoishia jana. Ni neema tu kuamka, kuwa na nguvu, kuendelea na mambo yako ni neema. Wengine wameshindwa, kuna watu wako mahospitali sasa hivi wanalalamika, kuna wengine wamepoteza maisha. Sasa wewe ni nani? Ni nani Mungu akupe nafasi ya kuamka salama na kuweza kuendelea na shughuli zako? Maanake unapaswa kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa wema, upendo na ukarimu wako wa kunipa zawadi ya kuwa hai tena. Mungu anapotupa zawadi ya kuwa hai, maanake anatupa nafasi ya kutenda na kurekebisha mambo mengi. Pengine kwa namna moja ama nyingine ulishindwa jana, basi leo kama amekupa nafasi ya kuwa hai, anakupa nafasi ya kuweza kurekebisha pale ulipokuwa umekosea jana. Sisi binadamu tuna mambo mengi sana. Kwa hiyo maanake mimi wanasema Mungu anapotupa kuendelea kuishi ni deni. Maanake kuna namna, kuna kitu fulani anakidai. Lakini kama hana shida na wewe, amemalizana na wewe, anaweza tu akasema sasa hivi unaweza ukaenda kupumzika kwa sababu mimi na wewe tumemalizana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapotupa kibali cha kuwa hai, anatupa nafasi nyingine ya kufanya. Kwa kama ulishindwa jana, basi leo pia ni nafasi yako ya kujaribu, ni nafasi yako ya kuanza, ni nafasi yako ya kutenda, ni nafasi yako ya kufanya. Kwa hiyo mshukuru Mungu tu kwa kukupa kibali, ila kama umelala na kwa uvivu tu kwamba yani wewe hutaki kufanya, yani umeamua tu kuwa mvivu, alafu unasema Mungu mimi hanisaidii. Hiyo sasa ni changamoto za kwako, maana kuna watu wengine wao kila kitu wanakiona tu ni shida. Niamke niende wapi? Kwa mtaji upi? Kwa biashara gani? Yani haoni uhai ni wema wa kutosha sana wa Mungu kwako. Uhai ni nafasi ya kufanya tena. Uhai ni nguvu ya kuendelea mbele. Uhai ni ushindi wako. Hata kama umeshindwa vipi, hata kama unaona shida vipi, Mungu anavyoendelea kukupa uhai, anakuhakikishia kwamba ipo siku atakubariki, ipo siku atakusaidia, ipo siku utafanikiwa. Na ndio maana anasema amka, nenda kaendelee mbele, kajifunze ndugu yangu, kaongeze maarifa kwenye kitu unachokifanya, kafanye kwa bidii, karekebishe ulipokosea jana, hivyo na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo tunapata nafasi ya kuwa hai kwa sababu tunadaiwa. Wewe unajua Mungu anakudai nini? Wewe unajua Mungu amekupa karama gani? Wewe unajua Mungu amekupa nguvu gani? Wewe unajua Mungu amekupa uwezo gani? Usiukalie huo uwezo ambao Mungu amekupa ndani. Amka, simama, nenda kawajibike, maadamu umepewa afya njema, umepewa akili, umepewa mikono, umepewa maarifa, yani kila kitu unacho mkononi mwako. Kwa hiyo ni nafasi yako ya kuendelea mbele. Ndio zawadi kubwa ambayo Mungu anatupa anapokuwa anatupatia uhai. Kwa hiyo ni marufuku kukata tamaa. Leo nilikuwa namsikiliza menta mmoja asubuhi nikiwa barabarani. Mara nyingi moja kati ya vitu ambavyo vinanisaidia kuokoa muda wangu, ninapokuwa barabarani ninasikiliza vitu vya msingi. Na wewe kama uko kwenye daladala ukikutana na jirani yako hapo unashindwa kusikiliza vitu, unaweza kusogoa na kushauri. Hata ukiwa kwenye daladala, ukiwa njiani, ukiwa unafanya vitu ambavyo uko kwenye kitu ambacho labda umetulia tu, tafuta earphone zako my dear, sikiliza vitu vya msingi. Nikiwa nasikiliza nikamsikia anasema kama hutaweza kuhandle stress zako, hata mafanikio yako hutaweza kuyasimamia. Tena mimi naongezea kabisa, sio tu kuyasimamia, kuyafikia, hautaweza kuyafikia kwa sababu changamoto ni nyingi na kila siku zinazaliwa na kila siku zinaongezeka na kila siku ni mpya. Kwa hiyo wewe kama hutaweza kutatua changamoto ulizonazo na kuwa tu unalia, unahuzunika, unalalamika na kuona Mungu amekuacha, maana yake hata hayo mafanikio unayoyapambania hautayafikia. Huwezi kuyafikia kwa sababu wewe muda wote utakuwa tu ni mnyonge, muda wote utakuwa unaona una mizigo mingi, muda wote utakuwa unaona wewe ndio una stress nyingi kuliko watu wengine, kwamba zimekuelemea. Lakini kila mtu ana changamoto zake, na kadri unavyotatua changamoto moja, sorry, kadri unavyotatua changamoto moja ndivyo unavyoweza kupasua anga zaidi.
Maana yake kama ni makosa, hauwezi tena kurudia makosa. Kwa muda wote unakuwa unaangalia nirekebishe wapi, nifanye nini ili niweze kuendelea mbele. Kwa nilijifunza kitu kwamba okay, kumbe kuna wakati unaweza ukakaa unalalamika, unaona kwamba mambo hayawezekaniki. Kadri unavyozidi kulalamika, kadri unavyozidi kuyaona mzigo, ndivyo unavyozidi kujitwisha mzigo wa kushindwa kuweza kufanya vile vitu vya msingi ambavyo wewe kwa namna moja ama nyingine unaviamini au vinaweza vikawa na mchango katika kuhakikisha mambo yako yanaenda sawa sawa. Kwa hiyo changamoto ndio zetu, changamoto ndio njia ya kufaulu, changamoto ndio njia ya kukua, changamoto ndio njia ya kujifunza. Chochote unachokutana nacho, mshukuru Mungu, kifanyie kazi na uendelee mbele. Hawezi kukupa uhai ashindwe kukusimamia. Hawezi kukupa uhai ashindwe kukufanya ukafanikiwa. Hawezi kukupa zawadi ya uhai alafu akakuacha wewe unahangaika tu, unahangaika bila kupata kitu chochote. Hapana, Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, Mungu anatupenda sote. Lakini tusiache pia kuombea na wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wameshindwa kuamka, pengine wana changamoto za kiafya, lakini wanatamani kufanya vitu kwa bidii. Wapo watu wanapenda kujituma, wanapenda kufanya kazi. Kwa hiyo anakuwa na changamoto labda ya kiafya, lakini wakati huo nafsi yake inamuuma sana kwamba nashindwa kufanya hiki na hiki na hiki. Lakini kuna mwingine yeye ni uvivu, ni tabia, yeye kila siku mgonjwa, kila siku mwili unamuuma, kila siku ana matatizo, kila siku yeye anasindikiza misiba, kila siku yeye ana marafiki wana shughuli, kila siku. Kwa hiyo vitu vinalala kwa sababu yeye kila siku ana mambo mengi ya kufanya ambayo kwa namna moja ama nyingine wala hayana impact yoyote kwenye maisha yake. Lakini kwa yule ambaye anatamani kufanya kwa bidii lakini ana changamoto mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu akusaidie uweze kusimama tena na kuweza kupambania vile vitu ambavyo unaviamini. Kwa hiyo tusichukulie poa uhai.